Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, naitwa muhubiri au muhadhiri. Ukiniita shekhe kwa umri wangu ni sawa tu, sababu sio kijana. Naomba unisikilize, ni habari njema kabisa ya kiimani. Kwa jina naitwa Mwaipopo, ni mhubiri mkongwe wa dini ya Kiislamu. Tarehe 28 sawa ya mwezi wa 8, siku itakuwa ya Jumamosi, tutakuwa Zanzibar tukifanya debate au muhadhara mkubwa kabisa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 8 jioni. Muhadhara huo ndugu yangu Muislamu na sio Muislamu usikose. Yaani wewe ukikosa huo umekosa neema kubwa sana. Na tutakuwa live kupitia YouTube hii na nyinginezo kama itawezekana tutazialika, lakini YouTube ya Mwaipopo TV itakuwa live. Debate hili tutafanya sisi na mtume mmoja anajiita yeye mtume na nabii wa kizazi kipya. Si ndivyo jamani? Huyu bwana yuko Zanzibar, anaitwa mtume na nabii wa kizazi kipya. Ananambia pale Unguja ana mpango wa kufungua makanisa matatu, Pemba ana mpango wa kufungua makanisa mawili, na anasema mada kubwa tuliyokubaliana ili jamii ione, kwanza ni kuzungumzia baina Yesu ni Mungu au sio Mungu kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa Biblia. Mada ya pili, Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mungu au sio mtume wa Mungu kwa ushahidi wa Qur'an tukufu na Biblia. Ndugu yangu Muislamu, huo ni mtanange mzuri sana, mzuri sana, mzuri sana. Mambo mawili tunaweza hasa tukafanyia pale ukumbi wa judo. Ukumbi wa judo kama Mungu akijalia pale tutafanya ulioko Amaan Stadium mjini Zanzibar. Kwa hiyo Waislamu wote, kutakuwa na wageni mbalimbali waalikwa, viongozi wa kiimani. Usikose nafasi hii kuja kuungana na Mwaipopo na wahubiri wengine kumnusuru na kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni mtume wa Mungu kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika sura ya 48 aya 29, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na wale walioko pamoja naye Muhammad ni wakali sana kwa makufari, ni wenye kuhurumiana wao kwa wao, ruhamau. Yani tunahurumiana sisi kwa sisi. Utatuona tukirukuu na kusujudu kwa pamoja kutafuta radhi na fadhila za Mwenyezi Mungu. Hii aya moja tu, mtume na nabii, sikilize hiyo aya moja tu nimekupa, inadhihirisha Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mungu. Aya nyingine kuhusu Yesu mtume, ukisoma katika Biblia Mathayo 15 mstari wa 24, anasema Yesu mwenyewe, sikutumwa mimi Yesu ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa yeye mwenyewe anasema sikutumwa, wewe unasema Mungu. Mungu gani anayetumwa? Sifa ya Mungu hatumwi. Sifa ya Mungu hatumwi. Na wala hakuna mwanadamu aliyeweza kumtuma Mungu, wala atakayeweza kuja kumtuma Mungu. Mungu ni mwenye mamlaka ya aina yake. Kwa hiyo natoa wito huu, mbiu hizi mlioko nje ya nchi, ndani ya nchi, watukufu wa Kiislamu na wale ambao sio Waislamu, ni mjadala wa amani. Nimalizie niseme mijadala hii mtu asije akadauti au akaleta maneno ya ajabu, ni kitu muhimu sana duniani. Kuna watu wanafanya mijadala ya kisiasa, kuna watu wanafanya mijadala ya kimichezo ya mipira, kuna watu wanafanya mijadala ya kiimani na kadhalika na kadhalika. Lakini mijadala ya kiimani ni kitu nyeti kinachopunguza kwanza jaziba za watu za kidini, kinapunguza migogoro isiyokuwa na maana. Kila mmoja anatoka amejua imani yake kikweli, kidhati. Suala la kusilimu au kutokusilimu ni yeye mwenyewe na Mungu wake, lakini Mungu umpa mtakaye na umnyima anayemtaka. Kama vile Mungu mimi Mwaipopo amenipa Uislamu, kawanyima wengine.
Kwa sababu amewanyima, sio kuwafanyia hiana. Hawamtaki Mungu. Ukiwa karibu na Mungu, na Mungu atakutaka tu, wala usiwe na shida. Ukiwa mbali na Mungu, Mungu atakuacha. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni debate kubwa sana ya kimataifa itakayorushwa na chaneli mbalimbali Zanzibar hapo siku ya tarehe 28, siku ya tarehe 28 mwezi wa 8. Wake kwa waume, watoto kwa wazee, wote tuwe pale. Kwa kweli ni jambo la ajabu, jambo kubwa sana. Watu wengi wamekuwa wakizusha wasiotakia dini ya Mungu Uislamu mema, na Waislamu wamevekwa taji hilo, wamekubali kwamba eti kazi ya mihadhara ni kutukana dini za watu. Baada ya kushindwa kufikiri watu wanalishwa hayo maneno na wasiokuwa Waislamu, na wao Waislamu wakakubali, ili lengo kuwapa nguvu wasiokuwa Waislamu, ili wanaposema maneno ya ajabu yakubalike kwamba ndio kazi ya Uislamu. Kazi ya mihadhara sio kutukana dini wala kutukana serikali wala kuingia mambo ya kisiasa. Kazi ya mihadhara ya dini ni kutoa elimu kama alivyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usikose mtanange huo. Naomba nizungumzie kuhusu bajeti. Bajeti Kwa hiyo niwashukuru sana. Kama una chochote changia inshallah. Tunahitaji milioni 4. Kama kuna mtu anaweza akatoa vyombo akasema mimi nita finance maji, hata sasa mimi nitasaidia matangazo kwenye vyombo vya habari vyote Zanzibar, nitasaidia hiki. Ndio dini. Sababu mtu asije akaona mbona anataka hela tu. Wewe saidia katika idara zote hizi, sisi hatuna wasiwasi. Kazi yetu ni kusema. Mimi niwashukuru sana. Jitahidini, fanyeni mtakavyofanya tarehe 28, tuombe uhai, uzima, afya tele inshallah. Lakini corona iko, wanatuambia wataalamu wa afya, corona iko, vaa barakoa, nawa maji ya kuchuruzika, na chukua sabuni ya unga au ya maji, unawie mikono yako. Hii ndio kauli mbiu yetu. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.